Nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Twende.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Akasemaje? Akamwambia usiogope. Yesu anasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
na aliye hai, Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele.
Alikuwa amekufa, tazama na milele. Kwa hivyo Yesu Kristo alikufa na akafufuka, sasa ako hai milele. Kwa hivyo inaonekana kwamba Yesu alishinda kifo. Sasa 15:20 hadi 23 kitabu cha Korintho ya kwanza. Kwa Yesu alipokufa akafufuka na akashinda mauti. Yeyote ambaye atamwamini sasa atapata uzima wa milele na wala yeye hatakosa kufufuliwa siku ya mwisho. Inasemaje?
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu,
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu,
limbuko lao waliolala.
limbuko lao waliolala.
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu,
Mauti ililetwa na mtu ambaye ni Adamu. Twende.
kadhalika na kiama ya wafu
Kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na Yesu Kristo.
ililetwa na mtu.
Kwa hivyo ukiangalia Yesu Kristo kwa sababu amekufa, wale ambaye watamwamini watafufuliwa siku ya mwisho, yaani watafufuliwa, watapata uzima wa milele. Kwa hivyo leo yeyote ambaye anamwamini Yesu Kristo na anakubali kufa na akafufuka na akashinda mauti, basi huyo atakuwa sawa. Hebu tuangalie pia naye Muhammad imekuwaje? Imekuwaje? Je, yeye alipokufa alishinda mauti ama vipi? Msomaji 39:30 Qur'an.
Nipo. 39:30 Al-Karim inasema, kwa yakini wewe Muhammad
Barikiwa. Kwa yakini wewe Muhammad utakufa,
utakufa, na wao pia Waislamu
na wote pia Waislamu watakufa.
watakufa.
Kwa hivyo yeye alikufa, msomaji, alifufuka?
Hapana, Kweli.
Bado ako kaburini, si ndio? Hebu tuangalie kama sawa na Yesu aliye hai. 35:22 Qur'an inasemaje?
35 22.
Mstari wake wa 22 inasemaje?
Qur'an inasema hivi, sana, wala hawawi sawa walio hai,
Hatari, twende wala yani hawako sawa walio hai Na Kwa hivyo leo hawezi ukalinganisha Yesu na Muhammad.
na wafu. Wafu.
Kwa nini? Yesu alikufa na akashinda mauti na akakuwa hai na atakuwa hai milele. Muhammad alikufa, bado ako chini, bado hajafufuka hata wa leo. Kuna kitu ambaye pia anangoja. Msomaji, 43:61 Qur'an
Nipo. 43:61 Qur'ani Na kwa kweli yeye Nabii Isa, yani Yesu, ni alama ya kiyama,
inasemaje? Twende. Yaani Yesu ni alama ya kiyama,
kwa kinaanza kutukaribia, Kutukaribia.
kwa inaanza kufanya nini? Alafu
Msikifanyie shaka, Na nifuateni.
msifanyie shaka. Kwa nini?
Hii Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Ndiyo. iliyo Basi kwa hivyo Yesu ndiyo alama ya kiyama. Najua msomaji, wakati imenyesha kuna alama, kuna kitu ambayo inaonyesha imenyesha, si ndio? Yaani kuna alama, si ndio?
Na kuna dalili.
Na kuna dalili. Dalili ya mvua ni nini msomaji?
Mawingu.
Ni mawingu. Yaani ukiona mawingu basi imeanza kukaribia. Na baada ya kunyesha nini itaonyesha kwamba imenyesha? Matope, si ndio? Kwa hivyo kati ya hizo mbili Yesu ni kama gani?
Yesu ni kama matope.
Unaona? Yaani tukiona Yesu amekuja, kiama imefika. Na ndio maana Wakristo wanaamini kwamba Yesu atakuja mara ya pili. Na kwanza anakuja kwa wale ambao wanamtazamia kwa wokovu. Hebu nisaidie 9:28 Waebrania, alafu rudi kwa Qur'an.
Waebrania 9 aya ni ile ya nambari 28.
9:28 Inasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja,
Wacha aseme, kadhalika Kristo naye alikwisha tolewa sadaka mara moja,
azichukue dhambi za watu wengi,
akachukua dhambi za watu wengi,
atatokea mara ya pili pasipo dhambi.
Yesu atakuja mara ya pili pasipo dhambi
kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
Kwa hiyo tunaamini Yesu atakuja na atakuwa wokovu kwa wale ambao wanamtazamia. Lakini kuangalia kwa sasa kwamba Yesu ni alama yani ya kiama, yani Yesu anakuja mara ya pili. Je, Yesu atakapokuja atakuja kufanya kitu gani? Nisaidie Timotheo kwanza wa pili 4:1.
Timotheo
wa pili 4:1 inasemaje?
Wa pili 4:1 Maandiko yanasema hivi, 4:1 Timotheo wa pili nasema, Na Agiza mbele za Mungu
Inasemaje? Inasema hivi, twende. Na kuagiza mbele ya Mungu
na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa,
na mbele za Kristo Yesu atahukumu walio hai na walio.
waliokufa kama Muhammad.
Unaona Muhammad amekufa, kwa hivyo atahukumiwa na Yesu Kristo. Hebu tuulize ili siku ya maneno yetu. Je, huyu jamaa wetu Muhammad yeye anangoja kiama ama vipi? Nisaidie kitabu cha Qur'ani, nisaidie 10 mstari wake nafikiri wa 102. Nasemaje?
Hii Qur'ani
102 nasemaje?
10:102 nasema, basi wanangoja jingine
Basi wanangoja jingine ila kuwajia
ila kuwajia mfano wa siku za adhabu
Kumbe kuna wale ambao wanangoja, Waislamu wanangoja siku ya adhabu. Twende
zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Alafu sema naye Muhammad, basi ngojeni Waislamu, mimi pia Muhammad
Sema, basi ngojeni, mimi pia Muhammadi ni pamoja nanyi wanaongojea.
katika Oh, kumbe pia anangojea, si ndio?
Hukumu.
Kwa hivyo jinsi mimi nangoja hukumu, yeye pia anangoja hukumu, si ndio?
Yeye yake ni ya kifo.
Sasa mpendwa, sikiliza, inakuwaje unafuata yule ambaye anangoja kuhukumiwa badala ufuate yule ambaye anakuja kuhukumu? Ni yupi anastahili kufuatwa? Bila shaka ni Yesu Kristo ambaye anakuja kufanya hukumu. Piga 52:31 Qur'an inasemaje?
52.
52:31 inasemaje?
Hii Qur'ani 52 31 kwa wale wanaoandika.
Barikiwa. Alkarimu, twende.
Inasema, sema, ngojeeni,
Sema Muhammad anasema, anaambiwa ngojeeni, na mimi pia
na mimi pia ni pamoja nanyi
ni pamoja nanyi
katika wangojeao, wanaongojeao.
katika Oh, kumbe wanangoja pia adhabu.
Inasema sifi mimi tu peke yangu,
Sikiliza Muhammad anasema sifi mimi peke yangu, na nyinyi na nyinyi na nyinyi
na nyinyi mtakufa vile vile,
Unaona, anasema pia atakufa na wale pia ambao wanamfuata watakufa.
vile vile,
Unaona? Kwa hivyo inaonekana wokovu inapatikana peke yake kwa kumfuata Yesu. Muislamu rafiki yangu, sikiliza, mkubali Yesu Kristo, maana Yesu Kristo ana wokovu na ndiye peke yake aliye na uwezo wa kutoa wokovu. Hebu nisaidie sita, maana najua msomaji, nikuulize. Sasa hii gari inaenda Nairobi ama Narok, si ndio?
ama Kama hiyo inapita.
Kama inapita imetoka Narok. Yaani unapata gari inajua njia ya kwenda Narok na ingine haijui, utaingia gani?
Ile inajua.
Maana usipoingia ile ambayo inajua si utapotea Hebu tuangalie kati ya Yesu na Muhammad, nani anajua njia ya kweli?
sana.
46:9 Qur'an inasema.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema Muhammad, mimi si kiroja mpya katika mitume,
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Anasema hajui atakavyofanywa yeye,
wala mtakavyofanywa nyinyi.
wala mtakavyofanywa ninyi mnaomfuata.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
Oh, kumbe anasema yeye hajui mahali atapelekwa. Unaona? Yeye hajui. Yesu, wewe unajua ama inakuwa? Nisaidie kitabu inaitwa Yohana 10:28 inasemaje?
Yohana 10:28.
Inasemaje?
Nami nawapa uzima wa milele,
Nami Yesu anasema ya kwamba anawapa uzima wa milele,
wala hawatapotea kamwe,
wala hatapotea kamwe,
wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Kwa hivyo Yesu anasema yeye anajua pia. Anasema ya kwamba tukimfuata, anasema bila shaka atatupa uzima wa milele. Kwanza nisaidie 14 verse 6 John 16 Yohana anasemaje?
Hii maandiko yanasema hivi, Yohana 14:6.
Ye, twende. Twende.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, Yesu anasema mimi ndiye njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima, Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba mbinguni
ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi. Basi Yesu yeye anasema anajua njia, yeye ndiyo njia ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini Waislamu wao wamekataa hiyo, wanasema ya kwamba wao hawaamini kwamba Yesu alikufa. Mfuata Muhammad ambaye alikufa na wala hana uzima wa milele. Nataka nichunguze kidogo kuhusu kifo kwa Qur'an, alafu nitaalika mwalimu mwenzangu, alafu ataeleza hapo. Na kama utakuwa na swali, haijalishi wewe ni nani, wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, maana najua Wakristo pia wamekanganyika. Wakristo, wacha sikiliza niwaambie siku ya leo, Waislamu wengi hawajaokoka kwa sababu ya Wakristo. Maana Wakristo Hebu kwanza nisaidie. Qurani 5, Qurani 3:55. Hebu tuchunguze kwanza habari ya kifo hiyo. Na kama utakuwa na farsi na nambari 1 mtumishi, itakuwa salama ukiwa na yote.
Hii yote iko hapa.
Basi barikiwa. Nataka uanze kwanza nambari 1.
Baruani 3:55 inasema hivi, aya 55 kwa wanaoandika.
Inasemaje? Inasema hivi. Sikiliza Allah anasemaje, maana Waislamu wengi hawajajua kwamba Qur'an inasema Yesu alikufa. Hawajajua hiyo. Inasemaje?
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Pale Allah aliposema,
ewe Isa, yani Yesu, mimi nitakufisha
wewe Yesu, yani Allah anamwambia Yesu, mimi nitakufisha. Ehe.
na nitakunyanyua kwangu.
Oh, kumbe jambo la kwanza kabla hajanyanyuliwa kwenda mbinguni ni lazima kwanza anafanya nini?
Afishwa.
Anafishwa. Nini maana ya kufishwa? Chukua Farsi 2:240 inasemaje? Maana anasema kwanza nitakufisha halafu nitakunyanyua kukupeleka mbinguni. Kwa hivyo Qur'an inasema kabla Yesu hajanyanyuliwa kwenda mbinguni alifishwa kwanza na Allah. Inasemaje?
Na wale wanaofishwa,
Na wale wanaofishwa.
yani wanaokufa,
Oh, kumbe akisema amefisha ni kwamba amekufa.
amekufa
Sasa Qur'an inasema kwamba Yesu kwanza alikufa alafu akaenda mbinguni. Sawa sawa?
Kweli.
Enda sasa baruani nikuonyeshe sasa ya Farsi. Maana mara mingi wanapotumia hii Farsi wanafikiria haielezi vizuri. 5:55 Qur'an inasema, Farsi inasemaje?
5:55 Inasema 5:55 Hiyo 3 inasema hivi katika tafsiri ya
Twende. Inasema 3:55. Samahani, twende. Farsi ya Farsi.
Farsi inasema hivi 3:55, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Kumbukeni Mwenyezi Mungu alivyosema, wewe Yesu,
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuua hao maadui.
Oh, kwa hivyo kabla hajanyanyuliwa kwanza anasema nitakutimizia nini?
Muda wako wa kuishi.
Sikiliza tufundishe ili Waislamu wapate kuelewa na Wakristo. Nini maana ya kutimiziwa muda kulingana na Qur'ani? Nini maana ya kutimiziwa muda? Qur'ani 10 piga 11 Farsi. Inasemaje?
10:11 Qur'ani hii tunauliza maana ya kutimiziwa muda.
Inasemaje? Qur'ani inasemaje? Maana ya kutimiziwa muda ili tujue Yesu alifanyiwa nini. Twende.
Na kama Mwenyezi Mungu angaliwapa watu upesi upesi shari wanayojihimizia iwafike, kama wanavyojihimizia kuletewa heri, bila shaka wangalitimiziwa muda wao mara moja,
Twende. Alafu bila shaka wangalitimiziwa muda wao mara moja,
wakajifilia mbali mbali.
wakajifilia Kwa hivyo kutimiziwa muda maanake ni kukufa ama kufilishwa ama kufilia mbali, kukufa. Kwa hivyo anaposema nitakutimizia muda wa kuishi, yani maanake nitakuua halafu nitakunyanyua kuja kwangu. Unaona? Unapoangalia fungu hilo, Qur'an inasema kwamba Allah anasema nitakutimizia muda. Sasa ningependa mtumishi urudi kwenye fungu ile 4:155 wapate kuelewa ina maana gani. Twende.
Hii Qur'ani
157.
4:157 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Wacha iseme, na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa
sisi tumemuua Masihi Isa
mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua.
mwana wa Mariamu, Oh, kumbe kuna watu anamwambia Allah ya kwamba tulimuua Masihi Isa, tulimuua Yesu. Sasa Allah anamwambia hapana, hamkumuua. Kwa nini Allah anamwambia hivyo? Nisaidie Qur'ani 3:145. Maana kulingana na Qur'ani na mafundisho ya Kiislamu hakuna mwanadamu anayeruhusiwa kuua, ni Allah peke yake. Ndio maana waliposema ya kwamba tumemuua, Allah anawaambia hapana, hakujamuua. Inasemaje? Twende.
Inasema na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu,
Twende. Na nafsi yeyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu, Basi kwa hivyo wanaamini yeyote ambaye atakufa hata kama ameuawa ni Mungu alimuua, ni Allah alimuua kwa ajali iliyowekewa.
kwa ajali iliyowekwa.
Kwa mfano, kuna watu ambao walienda vita wakawaua watu wengi, waliporudi wakasema kwamba tuliwaua. Allah akawaambia hapana. 8:17 Qur'an inasemaje?
8:17 Qur'ani.
Yeye inasemaje?
Katika habari ya kifo,
Habari ya kifo ya Yesu.
Hamkuwaua nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Hamkuwaua ninyi. Bas, kwa hivyo kulingana na Allah hakuna mtu anayeweza kuua, ni Allah peke yake aliye na uwezo. Kwa hivyo anaposema ya kwamba hamkumuua, hajasema hakukufa. Alisema nyinyi hamkumuua. 3:13-53 anasema ya kwamba mimi nilimuua. Kwa hivyo ni hakika kwamba Yesu alikufa. Sijui kama uko na hadithi ya uko na Quran tafsiri ya Ahmadiyya.
Iko hapa.
Nipigie 3:56 hiyo inasemaje? Hiyo aya bado.
Hiyo aya inasema, kumbukeni Allah aliposema,
Kumbukeni Allah alivyosema, ewe Jesus,
ewe Isa, kwa yakini mimi ndiye mwenye kukufisha
mimi ndiye niliyekufisha.
na kukuinua kwangu.
Oh, anasema ndiye atamfisha kwanza, alafu atamuinua. Piga maelezo yake.
Hii maelezo yake inasema, kwa kuwa Nabii Isa amekufa
Inasemaje? Kwa kuwa Nabii Isa amekufa,
ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
ni jambo la hakika kabisa lisilo na basi.
Kinyume.
Kwa hivyo hapo malizia, inasemaje? Maliza.
Inasema hivi, kuwa Nabii Isa amekufa
Kuwa Nabii Isa amekufa
ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
Oh. Kwa hivyo Qur'ani inakubali kwamba Yesu amekufa na akafufuka. Ukisikia mtu anasema Yesu hajakufa, huyo sio Muislamu, huyo ni bandia. Unaona? Maana vitabu vyote inakubali Yesu alikufa na akafufuka. Nisaidie Qur'ani ya Farsi 19, nisaidie mstari wake wa 30 na 33. Inasemaje?
Hii 19 tutaiangalia katika tafsiri zote.
Kabisa, Suratul Maryam inasemaje?
Suratul Maryam 19:33 Al-Karim inasema, na amani iko juu yangu
Twende. Yesu anasema hapo kwa Qur'ani, amani iwe juu yangu siku niliyozaliwa,
siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa
siku nitakayo, alafu
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Oh, kumbe anasema kuna kitu kinafanyika hapa kwamba kwanza aliishi, alizaliwa na akasema ya kwamba atakufa na akasema ya kwamba hatakuwa hai, yani atafufuka. Enda tafsiri nyingine.
Hii tafsiri nyingine inasema, katika aya hii Nabii Isa anaeleza nyakati tatu muhimu: siku ya kuzaliwa kwake,
Twende. Katika aya hii twende. Siku ya kuzaliwa kwake,
siku ya kufa kwake
siku ya kufa kwake
na siku ya kufufuka kwake.
na siku ya kufufuka kwake.
Kwa hivyo ndugu zetu Waislamu wajue ya kuwa Nabii Isa amekwisha kufa
Ndugu zetu Waislamu wajue ya kuwa Nabii Isa amekwisha kufa. Hiyo ni hatari sana Kwa hivyo anasema amekwisha kufa ni kitu ambayo hakuna la kupinga.
sana.
Kwa hivyo ni wazi wapendwa, ya kwamba Yesu amekufa, ili kwamba yeyote ambaye hajapata kuamini hiyo, basi huyo atakuwa amepotea. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tukimkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yetu na kwamba alikufa na akafufuka na akashinda mauti, ili ya kwamba tupate kuokolewa. Nataka nisome andiko alafu mwalimu nafikiri utasimama kuendeleza baadaye maswali kama itakuwepo, utaangalia jinsi itakavyokuwa. Kwa hivyo Yesu alikufa. Yesu alikufa ili kwamba tupate kuokolewa. Yesu alikufa na akashinda mauti. Yohana 5 mstari wake wa 25 na uteremke 28 pia. Tuangalie sasa wale ambao wanamwamini Yesu kama wamekufa itakuwaje? Twende. Yohana 5:25.
5:25 nasema, Amin amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu,
Inasemaje? Amini amini nakwambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaosikia sauti ya mwana wa Mungu,
na wale waisikiao watakuwa hai.
na wale waisikiao Watakuwa nini?
Hai.
Twende.
Inaendelea nasema, na msistaajabie maneno hayo,
Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini
watu wote waliomo makaburini
wataisikia sauti yake,
watasikia sauti ya Yesu, nao watatoka,
nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
alafu Basi Yesu atakapokuja, wale ambao waliamini kifo chake watapata uzima wa milele. Wale ambao walimkubali Yesu Kristo ya kwamba anaweza kuokoa kwenye dhambi, basi watakuwa na uzima wa milele. Mwalimu, itakuwa vizuri uendelee hapo, uangalie yale ambayo unaweza waambia watu wa Mungu, halafu ualike maswali. Kama una swali, tunaalika maswali, haijalishi ni ya Qur'ani, Biblia, unaweza ukauliza. Mwalimu, karibu. Itakuwa vizuri